Samahani, nakuomba.
Bila samahani. Habari.
Salama, ila kwa upande mwingine sio salama.
Ni vipi?
Kwa sababu juzi kati hapa nimepatiwa na msiba. Lakini mpaka hivi sasa mwanangu anakuja shuleni anarudi, ila ya rambirambi hakuna. Lakini kumbuka mwalimu, mzee Kaunta tumemchangia, mzee Msomi tumemchangia, mzee Kipagule tumemchangia, lakini mke wangu mimi tu ndo anaonekana hana thamani. Mbona wote tumewachangia, kwa nini mke wangu mimi tu asichangiwe? Hivi ni haki kweli mwalimu?
Lakini sisi hapa shuleni mbona hatuna taarifa zozote?
Hamna taarifa?
Ndio.
Hamna taarifa kivipi wakati hadi msikitini nimetangaza?
Na eti kama tungepata taarifa tungechanga tu.
Hapana. Kwa sababu kila kwenye vyombo vya habari nimetangaza na kila sehemu taarifa hiyo ipo. Na inavyoonekana hata mimi nikifa hamtonichangia mchango. Kwa sababu yeye, kwa hiyo haiwezekani mke wangu mimi asichangiwe. Inaeleweka. Sasa nasema hivi, mtoto wangu asipopatiwa mchango kuja kuonana wabaya.
Jamani, yaani mzazi anajiombea hadi yeye kufa?